Washabiki wa mpira tuna hali mbaya sana. Ndugu zetu wamepata shida ya ajali kidogo na wamefiwa. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ya Juni.
Sisi kama wana Simba tumeumia sana. Kwenye mpira kuna watu aina mbili au tatu. Kuna watu kwenye mpira wapo nia yao waingie bure, ila love ya mpira hawana. Kuna watu ambao kwenye mpira nia yao tu wapate 4 au 3, 2000, 3000. Ila kuna watu ambao kwenye mpira wanajitoa, wanapenda timu kwa fedha zao. Huyo mtu ndugu yangu ukimzingua atakuua. Anakuja uwanjani kwa hela yake, kwa maisha yake ni magumu, lakini anakuja uwanjani anaingia ndani. Kuna wengine ni oya oya, anakuja hapa aingie bure. Ndio wale akihojiwa, mimi siwezi kuongea au. Lakini ndugu yangu, ukweli wale jana wamepata ajali, watu ambao wamejitoa, wana familia zao, wana maisha yao, kupata ajali kutoa. Simba, uongozi wa Simba umepost pale kutoa pole kwa watu wa Yanga. Mimi niliposti, wamepost, lakini tuambie Yanga wawe wastaarabu. Mwaka jana tulipata ajali wana Simba, lakini hawakuposti wala hawakutoa pole, walizomea. Kwa tuambie tu leo kwako, kesho Kwa hiyo tuambie Bwana Kagera ni kweli alikuwa anatusumbua sumbua sana, ila sio mbele ya Banda, Sako, Okra, Chama, Mzungu.
Kweli. Kesho kwako. Chama. Okra.
Bwana, dakika 90 zimemalizika. Dakika 15 zilikuwa za moto.
Unajua kuna mzungu wa kuungaunga. Huyu ni Msebi, alitoka kwenye chuo cha mpira. Anajua akiomba hapa hatani hapa. Nikiomba hapa nitapiga hapa. Ile goli afungi mtu yote, mwana goli afungi. Aliiomba wale wajua labda atatoa
Ni goli bora.
Basi.
cross.
Kumbe sio.
Akachungulia.
Ni goli la mwezi.
Alafu kuna pasi ilipigwa kwa watu wengine huwa wanapokeaga.
Goli la mwezi inawezekana.
Yeye hakupokea. Ilipigwa pap pale katikati.
Bado ligi haijaisha, subiri.
Pap afu
Ipo acrobatic.
safari. Yaani hautuliza, akwambia muda, akwambia muda. Huyu mwamba. Lakini leo bana mtu ambaye man of the match Kanuti. Kuna watu wa Simba wengine, oh Kanuti bro, mkata umeme, kazima switch zote.
Bonge la mtu kakuja vizuri sana katu. Vitu vyote kazima.
Akaona hapa ieleweki. Akaenda kule juu kwa nyumbani akasema kwenye ile main switch. Hamna goli hapa. Kanuti, Kanuti. Hapo mtu yule anaitwa Banda. Banda hatari leo. Banda. Baba mpira unaisha, watu wa Simba wamekaa chini, mpira hata sawa angalii. Watu mpira umeisha.
Hey, kweli.
Watu waamini ujue.
Si burudani zile pasi.
Leo sijapenda leo mwamuzi. Watu kama mpira ule unaongeza dakika 10. Starehe maskini mbili tu, mke na mpira. Si maskini bana. Sisi tuna hali mbaya bana. Mpira na mke na starehe zetu si watu wa maskini. Sana sana ule vizuri basi. Sasa ndugu yangu nini bana?
Ukimwona mshabiki wa Yanga mpige makofi mwana mlipa. Ukimwona mshabiki wa Yanga mpige makofi mwana mlipa.
Ala, kweli kweli. Lete mzungu.
Upande wa pili, lakini walizungumza kwamba msimu unaenda kuanza huenda wasifungwe hata goli hata moja.
Naam.
Lakini kwa msimu huu ambao tunaenda kuangalia, tunaona sasa Simba ndo wako pale, Simba ndo wako pale kileleni, hawajaruhusu goli hata moja.
Defense yao nzuri, defense yao.
Unaizungumziaje?
Nashukuru sana, nashukuru sana. Serikali ipo hapa na imetulinda vizuri sana na sisi tunaondoka, lakini ukweli ni kwamba Simba imeshinda vizuri leo na tuna furaha kubwa. Kushinda mzungu ni zaidi ya kombe kwa wana Simba.
Kushinda mzungu
Nikwambie tu, ukikataa Simba umekataa maisha.
Ndio maana yake.
Neno lako moja kwa wapinzani.
Waache kuwatumia watu wetu na maneno yao ya magazeti. Eti wao mwalimu hamtaki Chama, mwalimu hamtaki Sumo. Sasa huyu mwalimu
Mpaka baba mtaki anasema Yanga.
Eh?
Mpaka baba
Tu amwanzishe toka mwanzo. Yaani mwalimu ajisuse tu amwanzishe toka mwanzo basi.
Hapo acheze na Chama. Acheze na Chama wewe. Sio Chama katoa assist.
Wewe ukiandika pale Mungu, ukitoa ile M ni mzungu.